Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni Februari 7 siku ya Jumatano ya mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali zinazoweza kujiri katika nyanja zote za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia leo ni taarifa kutoka ambayo ilikuwa ni press conference na waandishi wa habari, ambapo ni kuelekea mechi nyingine ligi kuu soka Tanzania bara kesho katika dimba la Azam Complex, ni kati ya wenyeji ni Young Africans dhidi ya Mashujaa FC. Inawakutanisha timu zote hizi mbili. Timu hii ya Mashujaa FC nakumbuka kuwa ilipata nafasi ya kuweza kupanda kucheza ligi kuu ya ABC Tanzania bara ikitoka kucheza ligi daraja ya kwanza, ambapo hivi sasa jina ligi hiyo imeweza kubadilisha jina na kuweza kupewa jina la NBC Championship. Kuelekea katika mchezo huu wa kesho, ambapo taarifa iliyotolewa ama haya ni maneno ambayo ameweza kuzungumza kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC kutoka kule mkoani Kigoma, ambao amefunga safari kutoka kule Kigoma hadi kuifuata Dar es Salaam Young Africans. Kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC Abdallah Bares yeye ameweza kufunguka na kutoa maneno yake kuelekea mchezo wa kesho kwa kusema kwamba tunaifahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Kwa upande wetu benchi la ufundi tushaandaa game plani ya kucheza na Yanga na namna gani ya kupata alama tatu. Haya ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC Abdallah Bares akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club. Na kuelekea katika mchezo wa kesho ama kabla ya kuelekea mchezo wa kesho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, wao Mashujaa FC katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wapo katika nafasi ambayo wanazidi kujikwamua ama wanazidi kusogea katika kujikwamua kutoka nafasi za mwisho kusogea hadi nafasi za juu, ama Waswahili wanasema kwamba wanajiweka vyema katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kuelekea mchezo wa kesho, Young Africans kama inavyojulikana yupo nafasi ya kwanza akiwa na michezo 13 akiwa na alama 34, lakini kwa upande wa Mashujaa FC wao wameshika nafasi ya 15 wakiwa na michezo 13 wakiwa na alama 9. Hivi ndivyo ambavyo kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC yeye ameweza kuzungumza ama kutoa neno lake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, ambapo mechi hii itachezeka katika dimba la Azam Complex Chamazi saa 1 kamili usiku, ni kesho ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024. Young Africans wakiwa wenyeji wakiweza kukaribisha timu ya Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma. Mimi ni Official Moto Msanawaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msanawaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa, wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.